Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nasema ni asante kwa Mungu kwa yote ambaye anazidi kutenda katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Tunapomtumainia Mungu mwenye hutuongoza, tunapata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ni ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 9, alafu tusome 18 hadi 21. Samueli alipokuwa mzee, aliwafanya watoto wake wa kiume kuwa waamuzi wa Israeli. Mtoto wake wa kwanza wa kiume aliitwa Yoeli na wa pili aliitwa Abiya. Wote wawili walikuwa waamuzi huko Beersheba. Lakini watoto hao hawakufuata mwenendo wa baba yao, bali walianza kujitafutia faida. Wakapokea rushwa na kupotosha haki. Basi viongozi wote wa Israeli walikusanyika pamoja na kumwendea Samueli mjini Rama. Wakamwambia, "Tazama, wewe sasa ni mzee na watoto wako hawafuati mwenendo wako. Hivyo tuteulie mfalme wa kututawala kama yalivyo mataifa mengine." Lakini jambo la Waisraeli kutaka wapewe mfalme wa kuwatawala halikumpendeza Samueli. Naye akamwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia, "Sikiliza kila kitu ambacho watu wanakuambia, maana hawajakukataa wewe, bali wamenikataa mimi kuwa mfalme juu yao. Tangu nilipowatoa Misri, wameniacha mimi. Wamekuwa wakiitumikia miungu mingine mpaka leo. Sasa hayo matendo ambayo wamekuwa wakinitendea mimi, ndiyo wanayokutendea na wewe. Basi wasikilize, lakini waonye vikali na waeleze waziwazi jinsi mfalme atakaye watawala atakavyowatendea. Wakati huo nyinyi mtalalamika kwa sababu ya mfalme wenu ambaye mmejichagulia ninyi wenyewe, lakini Mwenyezi Mungu hatawajibu." Hata hivyo, watu walikataa kumsikiliza Samueli. Wakasema, "La, sisi tutakuwa na mfalme juu yetu, ili nasi pia tuwe kama mataifa mengine. Mfalme wetu atatuhukumu, atatuongoza na kutupigania vita vyetu." Samueli alipokwisha sikiliza kila kitu walichosema, akaenda na kumweleza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, "Wasikilize na wapatie mfalme." Kisha Samueli akawaambia Waisraeli warudi nyumbani, kila mtu mjini kwake. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Sisi tutakuwa na mfalme juu yetu ili nasi pia tuwe kama mataifa mengine. Sisi tutakuwa na mfalme juu yetu ili nasi pia tuwe kama mataifa mengine. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Kuna haka katabia ka kujisahau na kufikiria tuko kama mataifa mengine. Kuna haka tabia ka kujisahau hata na kutaka kuishi kama mataifa mengine. Unaanza kuvutiwa na maisha ya kawaida ya watu wengine. Nataka niishi kama watu wengine. Sisi ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Sisi sio kama mataifa mengine. Na kama taifa teule lake Mwenyezi Mungu, kuna namna au kuna jinsi ya kuishi. Kuna namna au kuna jinsi ya kuishi. Tuache hii tabia ya kujilinganisha na mataifa mengine. Tuache hii tabia ya kujilinganisha na mataifa mengine. Mara nyingi kuna hii tabia hata ya kujilinganisha na watu wengine. Ona fulani aendeangi kanisa, mambo yake iko vizuri. Iko vizuri wapi? Ona fulani hajasoma, mambo yake iko vizuri. Achana na hiyo, wacha kujilinganisha na mataifa mengine. Wacha kusema hata mimi nataka nikae kama mataifa mengine. Wewe ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Kwa vile wewe ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, acha kujilinganisha na mataifa mengine. Ishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Ishi kulingana na jinsi Mungu anavyotaka ukaishi. Ishi kulingana na jinsi Mungu anavyotaka ukaishi. Usijilinganishe na mataifa mengine na watu wengine. Kumbuka hawa watu hata hawamtambui Mungu. Unajilinganishaje na watu ambao hawamtambui Mungu? Hata sisi nataka tuwe kama mataifa mengine.
Unasikia mtu anachagua hata maisha machafu. Nitalewa, nitafanya hivi, nitaenda kwa waganga kama watu wengine. Hapana cha watu wengine. Kumbuka, Mungu anakuangalia wewe tu. Mungu haangalii mataifa mengine. Anaangalia wewe fulani unaishi aje. Na pia hiyo sio kutumia akili. Huwezi fanya maamuzi kwa sababu ya mataifa mengine. Huwezi fanya maamuzi kwa sababu ya mataifa mengine. Fanya maamuzi kama mtu. Fanya maamuzi kwa sababu yale ambayo unachagua unaona inafaa na inamtukuza Mwenyezi Mungu. Inafaa na inamtukuza Mwenyezi Mungu. Inafaa na inamtukuza Mwenyezi Mungu. Sio tu kwa sababu watu wengine wanafanya, hata wacha mimi nifanye nini? Nifanye. Wewe tayari Mungu amekuwekea muhuri wake. Tayari Mungu amekuwekea muhuri wake. Tayari wewe ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Sasa ishi jinsi Mungu anavyotaka, sio jinsi mataifa mengine yanavyoishi, sio jinsi watu wengine wanavyoishi. Sio jinsi watu wengine wanavyoishi, bali jinsi Mungu anavyotaka uishi wewe.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu kuna vile anataka wewe uishi. Acha kufuata maisha ya watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu leo tunaona kwamba Samueli alipokuwa mzee aliwafanya watoto wake wa kiume kuwa waamuzi wa Israeli. Sio mbaya, lakini sasa tunaambiwa lakini watoto hao hawakufuata mwenendo ya baba yao. Ni mara ngapi tumekutana na watoto ambao baba yao alikuwa mtu mzuri ama ni mtu mzuri sana, lakini watoto wako vibaya, mpaka tunajiuliza hao watoto walifuata tabia ya nani? Kwa sababu tulitarajia wafuate mienendo ya baba yao. Neno la Mungu linasema hawa watoto wa Samueli walikuwa hawakufuata mwenendo wa baba yao, bali walianza kujitafutia faida bila kujali kwamba huu uongozi wa baba yao umetoka kwa Mungu, ni wito. Wakapokea rushwa na kupotosha haki. Sio vizuri kupokea rushwa na kupotosha haki. Walifanya vibaya. Sasa viongozi wote wa Israeli walikusanyika pamoja na kumwendea Samueli mjini Rama. Wakamwambia, tazama, wewe sasa ni mzee na watoto wako hawafuati mwenendo wako. Hivyo tuteulie mfalme wa kututawala kama yalivyo mataifa mengine. Wanataka mfalme kama yalivyo mataifa mengine. Ndio nilisema tusijilinganishe na watu wengine. Tusijilinganishe na watu wengine, na mataifa mengine. Mungu anajua yale ambayo tunapitia. Uongozi unatoka kwa Mungu.
Tunapotaka kitu kwake Mwenyezi Mungu, simama mbele yake Mwenyezi Mungu kama mimi, omba, sema nataka hivi, nataka. Acha kujilinganisha na mataifa mengine. Utataja mataifa mengine, itakuletea shida. Utataja mataifa mengine, itakuletea shida. Wewe ambia Mungu mambo yako. Sasa wameanza watu ambao Mungu aliwatoa mbali, wameanza kutaka kutafuta mfalme wa kwao, na mfalme wetu ni Mungu. Mfalme wetu ni Mungu. Wanataka mfalme kama yalivyo mataifa mengine. Nimewaambia sisi ni taifa teule, tusijilinganishe na mataifa mengine. Lakini jambo la Waisraeli kutaka wapewe mfalme wa kuwatawala halikumpendeza Samueli. Ujue Samueli kama kuhani asipopendezwa na kitu, jua kwamba hata Mungu afanye nini? Hajapenda. Jua hata Mungu hajapendezwa nalo. Naye akamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamwambia sikiliza. Kumbuka wanauliza mfalme na Samueli bado yuko, hata kama ni mzee bado yuko kwenye kiti. Bado yuko. Samueli bado yuko kwenye kiti na wanasema wanataka mfalme. Na Samueli alisimikwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Samueli alimwomba Mwenyezi Mungu, nifanyaje? Mwenyezi Mungu akamwambia, sikiliza kila kitu ambacho watu wanakuambia, maana hawajakukataa wewe, bali wamenikataa mimi kwa mfalme juu yao. Kwa sababu ni Mungu alimteua Samueli, na hawa wanasema, wanamwambia waziwazi awateulie mfalme mwingine, ni kwamba wanamkataa Mungu, wanamkataa aliyemteua Samueli. Tunapomkataa Mungu kuwa mfalme wetu, tunapomkataa Mungu kwa kumkataa Samueli, nani atayaongoza? Nani atawatetea? Nani atawapigania katika maisha? Neno la Mungu linasema, tangu nilipowatoa Misri wameniacha mimi. Tangu Mungu alipokupitisha kwenye magumu, Saizi uko vizuri, umemwacha Mungu. Watu wengi wako hivyo. Wanakaa karibu na Mwenyezi Mungu wakati wanapitia magumu, lakini Mungu akishawapitisha kwenye wakati mgumu, hata kanisa wakuji. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu walikuwa wanakuja kanisani wakiomba Mungu nisaidie nipate kazi. Kwa wanakuja kanisani wanaomba Mungu nisaidie nipate kazi. Walipopata kazi, kanisa hawaonekani, sadaka hawatoi, nini na nini, wamepotea, wamemwacha Mungu, wamemkataa Mungu. Wamemkataa Mungu. Ndio hiyo. Tangu nilipowatoa Misri, wameniacha mimi, wamekuwa wakiitumikia miungu mingine mpaka leo. Kumbe hata wanapokuambia wachagulie mfalme, walishajichagulia miungu. Sasa hayo matendo ambayo wamekuwa wakinitendea mimi ndiyo wanayokutendea na wewe. Basi wasikilize, lakini waonye vikali na waeleze kuu waziwazi jinsi mfalme atakaye watawala atakavyowatendea. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema watalalamika, lakini Mungu hatawasikia. Wakati watakuwa wamejiteulia mfalme ambaye wanataka mwenyewe, watalalamika, lakini Mungu hatawasikia. Kwa hivyo Samueli aliwaonya kuhusu kujitakia mfalme ambaye hajateuliwa na Mwenyezi Mungu, lakini hawakusikia. Walisema, la, sisi tutakuwa na mfalme juu yetu ili nasi pia tuwe kama mataifa mengine. Mataifa mengine yako aje? Yako na miungu, hawamwabudu Mungu, hawajali kushika amri za Mungu, wanaishi tu maisha yao. Mungu amesema wapee. Mtoto akililia wembe, mpe, wapee, tutaona. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, tujaribu kuishi maisha matakatifu. Tusiseme tunataka kuishi maisha kama watu wengine. Sisi ni watu tofauti kwa sababu tumemchagua Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Sema ni asante kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wote ambao wanasikiliza hili somo. Naomba Mungu huyu Roho Mtakatifu akafungue watu wako akili. Tuishi kulingana na mapenzi yako, sio kulingana na mataifa mengine. Damu yako takatifu izidi kutuongoza. Kule ambako tumechagua kuishi kama mataifa mengine, tunaomba toba na msamaha. Mungu tusamehe. Tumechagua kuishi tu kama watu wengine, mataifa mengine. Tumesahau kwamba Mungu ametutoa mbali.
Tunaomba toba na msamaha. Endelea kubariki maisha yetu. Endelea kutubariki katika mahitaji yetu yote ya kila siku. Na pia neema ya kukusikiliza wewe. Neema ya kukusikiliza wewe na kukufuata wewe. Tunaomba hiyo neema iwe juu ya maisha yetu. Mungu, uongozi unatoka kwako. Ni wewe mfalme wetu, ni wewe kiongozi wetu. Ni wewe wa kutuchagulia nani wa kutuongoza. Mungu atende na atende kabisa katika maisha yetu. Mungu, kutana pia na mahitaji yetu. Wagonjwa wapone, watu ambao wako na shida mbalimbali, Mungu wafungue na wafungue kabisa. Usiache watoto wako wateseke. Usiache taifa lako liteseke. Tukumbuke katika mahitaji yetu ya kila siku. Kumbuka nchi zetu, kumbuka wa viongozi wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio. Padre Pio, endelea kutuombea. Endelea kutuombea ili tusijichagulie viongozi kama mataifa mengine, bali tumpokee yule ambaye Mungu ametuchagulia. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Tuombee kwa mwanao Yesu Kristo ili mambo yetu yaende vizuri. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga. Mubarikiwe na mbarikiwe sana.